Kwa hiyo tunamwita Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka, atafuatiwa na mchangiaji wetu wa mwisho Mohamed Issa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii adhimu nami niweze kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 25/26 pamoja na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 25/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Mpango, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, Naibu Waziri Mkuu pamoja na wasaidizi wao wote kwa namna wanavyoshirikiana na kuhakikisha serikali inafanya kazi kama ilivyopanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze waziri wetu wa fedha ndugu Lameck Mwigulu Nchemba pamoja na naibu waziri wake, Waziri wa Mipango Kitila Mkumbo pamoja na naibu waziri wake, makatibu wakuu wao wa wizara zote mbili kwa ushirikiano mkubwa ambao wametupatia kwenye kamati yetu ya bajeti. Na waomba pia waongeze ushirikiano huo kwa kamati nyinginezo pia pindi wanapohitajika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza na kukamilisha miradi yake mikubwa hasa kielelezo na kimkakati. Tumeona miradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere na sasa liko kwenye kukamilika, na hata hivyo tumeona matunda yake. Pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kukamilisha ujenzi wa reli ya SGR kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Wananchi tumeona na matunda yake tunayaona na tunayashuhudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa ahadi yake alipokuwa ziarani mkoani Ruvuma. Aliahidi atajenga reli ya kutoka bandari ya Mtwara hadi bandari ya Mbamba Bay. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa reli hiyo utasaidia kuinua uchumi wa wananchi wa mikoa inayopitiwa na ujenzi huo ikiwemo mikoa ya Ruvuma, Lindi, Mtwara, Njombe na maeneo mengine ya jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa reli hiyo pia utapunguza uharibifu wa barabara unaofanywa na malori ya makaa ya mawe. Pia utaondoa uharibifu na msongamano wa magari ya maeneo ya mijini na pia itapunguza ajali ikiwemo eneo la Songea mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba niende kwenye eneo la ulipaji wa madeni ya wazabuni, wakandarasi na watoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ukurasa wa 59 wa taarifa ya kamati imeeleza kwamba uchambuzi wa kamati umebaini kwamba hadi Juni 2023 jumla ya madeni yaliyohakikiwa yalikuwa ni shilingi trilioni 3.3 na kiasi cha madeni ambayo hayajahakikiwa ni shilingi bilioni 64.7. Hata hivyo, serikali haijabainisha endapo madeni ya wazabuni, wakandarasi na watoa huduma ambayo hayakuhakikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili naomba nilizungumzie hivi. Ziko baadhi za taasisi zetu za serikali hasa upande wa halmashauri, tuna kawaida ya kuanzisha miradi mipya. Kila mwaka wa fedha unapoanza, wataalamu pale wanaanza na mradi mpya, akiangalia yeye faida yake commission, yani 10%. Mradi mpya unapoanza maanake atapata chochote ule mradi ukianza, bila kujali kuna fedha ambayo itasaidia kukamilisha mradi ule au la. Niombe serikali, kama tumeamua kuweka kwenye mwongozo, naomba tuzingatie, tuusimamie mwongozo ule. Ni vyema tukakamilisha kwanza madeni yetu ya wakandarasi na watoa huduma wetu wote wa nyuma. Tukifanya hivyo, watakuwa na ari mpya ya kuendeleza miradi ile ambayo wameianza. Wakandarasi wengi wameacha kufanya kazi kwa sababu wanaidai serikali, na sio kwamba serikali inadaiwa, hapana, ni wataalamu wetu ndio wanasababisha haya. Kama tukijipanga, Wakurugenzi hawa ambao wako kwenye zile halmashauri hakuna kuhama mpaka mradi wako ukamilike, hawatahamishwa. Wakikamilisha yale, maana yake ndio wahamishwe. Lakini kama mkurugenzi atahamishwa pale, anaacha mradi kiporo, mkurugenzi anayekuja anaanza na mradi wake. Hiyo sio sawa. Mipango yetu hatuwezi kwenda nayo kwa mtindo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitolee baadhi ya mfano kwenye mikoa baadhi ambako mimi hata nimeiona huko na nimepita pita. Wataalamu wetu wengi wanapenda kubuni mkurugenzi. Mkurugenzi, kuna mradi huu hapa unatarajia kutekelezwa kwa fedha kidogo tu, tutafute fedha, tutapata fedha nyingine. Wakati huo analenga faida yake. Hiyo sio sawa. Tunawaumiza wakandarasi wetu. Tumeona wakandarasi wengi wamefilisika, wengine wamekufa kwa kudai serikali. Sasa naomba niseme serikali hii haidaiwi yenyewe kama serikali, wanaosababisha ni wataalamu wetu. Naomba wataalamu wetu huko kwenye halmashauri muionee huruma serikali. Serikali haina fedha ya kuweza kutekeleza miradi kila tunapoibua tu mradi mpya. Niombe serikali, kama tumeamua kutekeleza miradi viporo kwa awamu hii, tuende na utaratibu huu, tuanze kulipa madeni yote ya wakandarasi. Tukishakamilisha utaratibu huo, tuende kwenye miradi viporo. Ile miradi viporo hatuwezi tu kwenda kusema tunatekeleza miradi viporo, lazima tufanye tathmini. Tathmini ile kama itaundwa kamati kama kimkoa au kiwilaya ikatambua miradi iliyopo kwenye ile eneo, maana yake iainishwe na ipangiwe bajeti yake. Utakuta kuna miradi mingine, kwa mfano miradi ya barabara imetekelezwa mwaka juzi, barabara wameweka vifusi, barabara imejengwa, haya mvua imepita, barabara imeenda na maji. Tunapoenda kukagua kuhakiki hayo madeni, tukienda kuangalia hiyo barabara tunakuta nyasi zimeota pale, tutakuta barabara. Huyu mzabuni au mkandarasi tutamlipaje? Kwa hiyo naiomba serikali tuwe serious na hili. Kama tumeamua kulipa madeni ya wakandarasi na watoa huduma, tulipe hayo madeni. Na kama tumeamua naomba kidogo nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Naomba wind up.
Na kama tumeamua kukamilisha miradi viporo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tukamilishe kweli miradi viporo, na baada ya kukamilisha hayo ndipo tuanze na miradi mipya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja. Nashukuru.
Asante sana Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka kwa mchango wako.